Okay, naam, katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti, Amka na Magazeti leo ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa mubashara, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa ni tarehe ni 9 mwaka ni 2023 mwezi ni wa 6. Basi katika magazeti ya hii leo katika kurasa zake za mbele, naanza kufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hayo ni mapya alidaiwa kujinyonga mahabusu. Hayo ni mapya ya aliyedaiwa kujinyonga mahabusu, si mwingine bali ni Stella, alikuwa na jeraha kichwani. Huyo ni Stella, ni aliyedaiwa kujinyonga kituo cha polisi. Katika uchunguzi wa baini alikuwa na jeraha kichwani na tatizo la upumuaji. Mahakama yatoa wito kwa DCI Kingai kutoa ushahidi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba idara ya usalama kufumuliwa. Hiyo ni idara ya usalama kufumuliwa. Hao ni wabunge waridhia, huku wakitoa agizo viongozi wa kisiasa kulindwa na usalama. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua inasema kwamba TPA yaanika sababu ya ubia na Dubai. Hivyo yasema kilichosainiwa si mkataba, spika aonya upotoshaji. Hivyo kibajaji amjibu Mbowe, amtuhumu kwa kauli za kiubaguzi. Okay, na taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kama Mpango, huyo ni Dr. Mpango ataka uwiano uchumi usalama wa bahari. Huyo ni Dr. Mpango ataka uwiano uchumi na usalama wa bahari. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hukunako tume ya mipango yarejeshwa, majukumu yatajwa. Ni yapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15. Kunako katika mahojiano maalum, Pius Msekwa afunguka mchakato wa muungano, asema Nyerere alikunywa mvinyo. Okay, hiyo ni Pius Msekwa asema mchakato wa muungano, hivyo asema Nyerere alikunywa mvinyo. Nyerere alikunywa mvinyo. Okay, naam. Habari Leo tukiwa nyuma upande michezo na burudani inasema kwamba kufa kupona kilele ligi kuu. Kufa kupona kilele ligi kuu. Naam, hapa inasema kwamba kufa na kupona kilele ligi kuu. Hapa anasema Feitoto amshukuru Rais Samia. Ni Faisal Feitoto amshukuru Rais Samia. Huyo ni mkurugenzi wa Azam FC Yusufu Bakhresa akimkabidhi kiungo Faisal Salum jezi. Hiyo ni baada ya kusaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu akitokea Dar es Salaam Young African siku hiyo ya jana. Hiyo katika habari picha kama unavyoona. Okay, naam. Gazeti lako la Uhuru Vijijini katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ukweli uwekezaji uendeshaji bandari wawekwa hadharani. Huyo ni Spika Dr. Tulia asema bunge bado halijapitisha azimio kuridhia ushirikiano wa uendeshaji, ataja tarehe ya wabunge kuanza kujadili. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naye Chongolo awataka vijana kutumikia mataifa yao kwa uzalendo. Huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amewataka vijana wa Afrika hususan kutoka kusini mwa Afrika kujitambua na kuwa tayari kuzitumikia nchi zao kwa uzalendo wao na uzalendo usiotarajiwa, hususan sakata katika kuendelea ajenda ya kuongoza mapambano ya ukombozi wa uchumi kwa wananchi. Hivyo Chongolo aliyesema hayo siku hiyo ya jana wakati akifungua mafunzo ya uongozi. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Katika kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba Messi kutua Miami. Hiyo ni star Lionel Messi amesema anatarajia kujiunga na timu ya Inter Milan baada ya kuondoka Paris Saint-Germain PSG msimu ujao. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili upande wa michezo na burudani. Amesema mkataba wa Faisal Salum, amesema kuichezea Azam Football Club msimu ujao. Hiyo ni Feitoto amshukuru Rais Dr. Samia. Okay, hiyo ni jezi namba 6 ametumia Faisal Salum wakati atapokuwa anachezea Azam FC, au ni wanaramba ramba kutoka jijini Dar es Salaam, pande za Chamanzi. Ukasemaje kwamba ligi kuu Tanzania bara kumaliza leo, Simba Yanga vitani. Taifa Leo utaipata katika ukurasa wa 27. Okay, Majira gazeti huru la kila siku katika kurasa zake za mbele nikilijuza hapa nasema kwamba Papa Francis anaendelea vizuri baada ya upasuaji wa utumbo. Okay, naam. Kunako chanzo marori kukwama nchini Malawi hadharani. Hiyo ni chanzo cha marori kukwama nchini Malawi sasa cha hadharani. Ni vipi imekuwaje? Taifa Leo kiundani zaidi utapata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Majira. Kwa bandari yazidi kuanika ukweli, hivyo yasema hakuna mkataba uliosainiwa, kilichosainiwa ni MOU, yani kwa faida katika uboreshaji bandari. Hivyo azimio kutua bungeni kesho. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, nao ACT ya waonya vikali, yataka wasitumie suala hilo kuingiza ubaguzi, kuzusha taharuki. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na Majira nikiza nyuma upande michezo na burudani, tuuza kwamba Rasmi Feitoto Mari ya Azam FC Yanga Sports Club ya mpa baraka zote. Okay, katika ligi kuu Tanzania bara kutamkia leo. Hiyo ni ligi kuu Tanzania bara kutamakia leo. Okay, naam. Jamvi la Habari gazeti lako katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba siku 100 za katibu mkuu madini madarakani, hivyo aeleza mipango kabambe kuifungua sekta ya madini, aweka alicho kwa watumishi na wadau. Hivyo Waziri Biteko ataka sekta ya madini kuchangia zaidi fedha za kigeni. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naye Dr. Mpango asema juhudi za pamoja zahitajika kulinda na kuhifadhi rasilimali za bandari. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Okay, na Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Lusinde amshukia Mbowe kwa kauli mbaya za ubaguzi. Huyo ni Lusinde, amshukia Shukia Mbowe kwa kauli mbaya za ubaguzi. Hukunako serikali yatenga shilingi bilioni 471 kupeleka umeme baadhi ya maeneo kule Singida. Okay, hiyo ni Jamvi la Habari, sauti ya wanyonge. Tukiendelea kulinyumbua katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wameondoka TIC TAC wanaingia DP World. Hiyo ni uwekezaji wa kisasa unaoenda kuleta mapinduzi makubwa ya bandari Afrika katika utendaji wa kisasa kupitia mitambo ya kisiasa mithili ya Dubai, Marekani, Uingereza na kutambulisha nchini. Hivyo wachumi wapongeza jitihada za Rais Samia katika kuifungua Tanzania kimataifa. Okay, naam. Chini inasema kwamba ACT Wazalendo nao walitaka bunge kuweka wazi faida za uwekezaji. Okay, hivyo wataka wananchi kuondoa hofu na kuhimiza wabunge kuondoa sintofahamu katika uwekezaji wa bandari Dar es Salaam. Naam, okay, naam. Wamachinga Ijumaa ya leo tarehe 9 katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Fei atambulishwa rasmi Azam FC. Huku nako Engin Harris asema tutamchukua kiungo fundi kutoka Al Ahly. Huyo ni Engineer Hersi kutoka Dar es Salaam Yanga African ameweza kujimwamba faina kusema kwamba atamchukua kiungo fundi kutoka Al Ahly. Okay, kazi ipo. Na mwana spoti kata kiu na michezo na burudani katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba katika habari picha anasema kwamba karata ya mwisho, hiyo ni karata ya mwisho, ni Mayele sio yule yule na Saido Ntibazonkiza, Yanga ina bonge la pati. Huku nako Mbeya City na versus KMC pata chimbika. Okay, na bila kusahau big match katika UEFA kesho Jumamosi ni Manchester City versus Inter Milan ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Atoll Etihad. Okay, hiyo ni big mechi ambayo itapigwa siku hiyo ya kesho. Okay, naam. Ya ndio magazeti kutoka siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa karimu, ikiwa tarehe 9 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi mapema mubashara kabisa asubuhi mapema kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yako yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie weekend njema ambayo imetulia na sema shukrani sana.